Nini? Mpeleka na mfuatilie huyo anapaka anapoenda. Wewe acha njoo, acha mapepe wewe, kamshushe. Ukishamshusha usipakie abiria wanaorudi huku, mfuatilie huyo mpaka ujue anapokwenda wapi. Basi kamaliza pale kuchimba dawa, anarudi.
Mm.
Ile kurudi kaingia kwenye gari, kawasha gari, abiria tena yeye tuondoke basi tena kwenye gari kimya, chuma imewashwa tena pale, inaondoka. Kwenda mpaka pale Kurumani stendi tumefika. Abiria jamani, ndio mwisho hapa. Watu wote tumeshuka pale. Nashuka nashuka pale nashuka. Na mimi nikashuka. Kushuka safari naanza nataka nichukue taxi pale iniingize pale Uswahilini kwangu. So unajua nina mazibo. Nikaona hapa nikisema nitembee kwa mguu afu na mimi ni dira, unajua najulikana. Hata nikikutana na wazee hapo lazima mimi watanisearch. Hapa ngoja nichukue taxi tu hapa, randi 30 au randi 20 mpaka mtaani kwangu straight, najua mlangoni nashuka tu naingia ndani. Si unajua zile.
Ndani. Mm.
Basi sasa nipo kwenye taxi naiona ile Quantum iliyotupakia ile. Nayo imekuja pale kwa pembeni yake pale, bwana hapa hamna sigara. Yaani mtu kama aje apake hapo, afu anajifanya anaulizia sigara duka la pili. Eh, bwana kuna hamna sigara, niletee sigara kodi. Kumbe lengo lake yule ananifuatilia mimi tu. Mimi nipo kwa pembeni hapa naongea na dereva taxi.
Mm.
Si unajua zile bwana hapa na mtaani kwangu pale bei gani, namuelekeza sasa mtaa naokaa. Hapa na mtaa fulani shilingi ngapi? Kwa pale mwanangu wewe kwa sasa hivi hapo nige 25 tu rani. 25 wewe nitakupeleka. Kaambia no sweat mwanangu, 25 wewe nipeleke. Basi mimi nikaingia. Yule anakaagizia sigara pale kununua, yuko na Quantum yake ile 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 ice yake huko ananichezesha mimi. Mimi nikaingia kwenye ile taxi yangu, tunaondoka zangu kwangu. Si unajua ile. Huu mdogo mdogo tunakwenda kwangu mwanangu. Taxi kumbe inakuja bwana nyuma yetu.
Ile ya Govinda ile.
Ile taxi ya yule ile ya Govinda, ya dereva wake Govinda sasa.
Mm.
Taxi inakuja nyuma yetu, mimi sina habari. Na kitu ambacho hujui kama unafuatiliwa wewe, ile taxi dereva sasa ndo nikamshangaa. Na dereva mwenyewe naye yuko makini kidogo. Ananiambia, huyu vipi mbona kunipita anipiti, kila anapokunja yeye yupo, kila anapoenda yeye yupo, anamuosa, unajua anamwangalia kwenye mira yeye. Kakunja mtaa wa kwanza yupo, mtaa wa pili yupo, mtaa wa tatu yuko nyuma.
Yupo.
Huyu mbona kila anapoenda yeye, ngoja kwanza niweke hapa nimuone anapoenda wapi. Kaitia gari ile pembeni. Kaiweka pembeni, anamsubiri amuone yeye kwanza apite, amuone anapoelekea wapi. Maana kashamtia wasiwasi mwenyewe dereva. Mimi sina hilo hali, mimi nacheza na simu tu, na chat na mchumba tena. Baby nakuja na nini, si unajua zile acha mapepe na nini, na chat na wanangu, sometimes naongea na simu, sina hilo hali. Dereva akampisha kwanza kidogo, aliona ile Quantum ikatupita. Boom. Ikatupita. Mimi sikuijua kama ni ile inanifuata mimi au vipi, ikatupita. Ile Quantum ikatupita ikaenda mpaka kule kwenye baba mpaka mwisho. Hivyo tupita dereva pale akaondoa naye hofu hofu wake kidogo. Maana watu washaga pigwa bunduki kwa staili hizo yani. Kwa hiyo madereva taxi hata wa kule wenyewe wana wasiwasi na maisha yao. Si unajua zile. Basi ilipotupita ile dereva tukaenda hii mpaka tukaja tukaingia sisi kwetu pale kwangu. Pap ananishusha hapo na naambia baby fungua tu naingia ndani, anifungulie geti hapo naingia ndani na mazibo. Maana sometimes moja unaweza hata ukang'oka getini pale pale unashangaa ugeni huo wazee nini wewe kusachiwa kuna madawa. Kaambia baby wewe fungua bwana niko nje hapa hivi. Kweli nafunguliwa mimi nikaingia ndani. Kuingia ndani mama kanuna, kwa nini wewe umelala huko siku tatu na nini? Kaona isiwe tabu. Akamwimbia imbia masomo pale, akamwambia watoto bwana acha moto. Mimi hapa nilienda kufuata kazi. Acha wivu bwana, umeniacha peke yangu, sijui na nini, na unajua mimi wewe ndio hiyo. Nikamwambia basi yameisha, nikamchukua tukaingia zetu ndani, tukaenda kuyamaliza kidogo. Si unajua tena kiutu uzima, tukaenda kuyamaliza.
Mm.
Basi yameisha hii na hii, kumbe naye yule bingwa sasa yule dereva wa Quantum yule, dereva wa Nduna naye kaja akafuatilia ile gari, akaja akajua ule mjengo nyumba ile aliponishusha mimi, akaja akaiona, akatuona kwa mbali mimi ninaingia mule.
Wanduna ule.
Basi kwa hiyo ile nyumba ile akawa kashaijua yule dereva yule. Kaijua ile nyumba niloingia mimi. Kageuza chuma yake, karudi. Karudi pale kwenye renki ile, kapakia tena abiria wengine wa Jobegi wanaorudi Jobegi, akawarudisha Jobegi. Akawa sasa yuko timamu kabisa kwamba mimi kaniacha nitakuwa nakaa mule.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kafika asubuhi yake sasa huko akampa maelekezo kamili Nduna bwana huyu jamaa huyu Mimi ndio nimempeleka Kulmani na nyumba aloingia na nimeijua, ni napajua, ni hata sasa hivi ukitaka twende na kuonyesha.
Nakwenda.
Kwa ndo nakamwambia basi huyo mwache huyo, mimi nakwenda kumtupa mwenyewe huyo, nitakwenda kumtupa mwenyewe. Si umenielewa vizuri? Lakini mbona mateja wananiambia kule yenyewe Sheta naye ana ghetto kapanga. Yaani pale Delivers tunapovutia ile jumba la pembeni. Mbona kila mteja ananiambia yeye amemwambia anakaa kule. Kwa huyu na si unajua hawa wauza madawa wa Bongo na wa Nigeria sio mbaya, wanaweza wakawa na nyumba mbili mbili, na mara nyingi ndio tunakuaga hivyo. Sometimes unapanga nyumba nyingine ya kufichia mazibo na nyumba unayokaa wewe kuna kwa uweki mazabe yote. Hata sometimes ugeni unakuja kukufuata, unajua uko self.
Mm.
Lakini mazibo yako unajua umeyapigilia Temeke kule, kuna chumba umechukua afu umepanga. Umepanga umeweka mazibo yako. Ndio iko hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo watu wengi, yule nduna alivyopewa ripoti za huku kwamba ninakaa Kurumani afu na nyumba naijua, akawa kabilivu, yani kaamini, poa, haina noma. Na mateja pale wakimerekodi, bwana mbona yupo kule Sheta, si unajua zile. Akawa kaamini, akaanza na kule. Usiku katoka sasa pale.
Mm.
Usiku katoka pale, kaingia mule chaka kwanza. Katoka kavaje, unajua hiyo siku sasa mwanangu ananiambia yule wale watoto wanauza uza madawa mule ndani Delivers.
Mm.
Ananiambia hiyo siku hiyo yule jamaa lilikuja limevaa cha msebenzo overall chini mpaka juu full.
Mm.
Afu limekula kapelo hadi humu. Si unajua zile. Yaani kiasi kwamba huwezi kumjua mpaka uiname, yani ile kofia kaishusha hadi humu yani.
Mm.
Yaani kumwangalia mpaka uiname hivi kidogo ndo umjue yani.
Mchungulie.
Kumbe hiyo siku hiyo ndio siku aliyokuja yuko zake full. Na si unajua na yeye nduna bomba iko hapa, yani anajua hata akisachiwa na mzee nini, anajua bomba yake na kibali na nini baridi. Katoka mwanangu chumba kile kile nilichokuwa nawaelekeza watu kwamba mimi ninakaa mule. Kaenda mwanangu mule, chumba kikakanyagwa, afu mtu kapigwa bomba. Hiyo kauli wa Mzimbabwe hiyo. Kauli wa Mzimbabwe kakutwa kalala, maskini ya Mungu, ana hili wala lile, mule mule Sheta. Mzimbabwe kapigwa njugu tatu. Yaani ile kuingia tu kakuta mtu ndo kalala pale bwe bwe bwe, afu mtu katoka hajachukua simu, alimpiga yule Mzimbabwe bunduki. Sijui umenielewa? Afu usiku. Maana ile jengo ile Sheta na ile jengo la Delivers huaga hayafungwi. Ni majengo ambao wapo maforena nini, ni nyumba ambazo wamezitekaga maforena. Kwa hata wewe ukiingia chakalamu huna pa kulala, unalala, ukitaka kachumba kako sasa peke yako ndo unalipia randi 300 300 mpaka randi 500.
Mm.
Yaani ni mjengo ambao wachaka yani.
Mm.
Kwa hiyo na wanaokaa mule wengi sana ni wafanya biashara, wauza madawa nini, mastorowei, mabalia ambao hawana pa kulala nini, yani tafadhali ni jumba ndio liko hivyo. Kwa hiyo ile chafu ilivyoenda ikaulizia ulizia, mbona yule mwamba si alituambia anakaa humu, ndo anapokaa mule.
Mm.
Kwa hiyo ile chafu ikaenda ikaniangalia, kukamwangalieni hiyo usiku. Na hisi kule watu wakazunguka kuniangalia mule, tunapovuta vuta mule, humu hayupo. Ile gorofa ile Delivers jumba la gorofa tatu hayupo. Basi poa, muangalieni kule. Kwa kutoka kule kule kufika kukuta mlango umefungwa ila ndani taa inawaka tu.
Mm.
Kwa sasa akajua kabisa huyu bana yupo zake ndani.
Akajua.
Kwa hiyo ile chafu yuko na mlango wenyewe wa mule Sheta wa mabati. Kwa hiyo ile chafu ilivyoenda tu mule ilifika kwanza ikazima taa, afu haikuuliza yani ikapulizia pale pale kitandani tu. Imemulika tochi tu ule mtu kalala, basi pale pale alipolala kajifunika, hajataka kufunua huyu nani, huyu nani. Akajua ni mimi tu nimelala peke yangu siku hiyo, mama labda hayupo au vipi, kapuliza. Oe yule Mzimbabwe kafa kapigwa njugu tatu. Kama mwanetu mmoja anaitwa Mashari Mbongo alikufa pale pale baa pale kwenye baa yetu ile ya Bongo Kachaini. Kafa Kachaini mwanetu sio poa. Na manduna hao hao wa taxi. Mwanetu anaitwa Mashari huyo.
Mm.
Kafa na demu wake wote wawili, mwanangu amepigwa njugu amekufa hivyo huko ameshikana. Wote wawili na demu wake Mashari na demu wake, Mungu amlaze mahali pema peponi mwanetu Mashari. Kifo alichokufa yeye mwanetu Mashari na ndio kama kifo alichokufa huyo Mzimbabwe kile chumba ambacho mimi nilikuwa nawaambiaga watu wale machafu chafu mateja mateja, kwa sababu naona kama unanisuspect na unanisuspect nakaa wapi, mimi ndio nikawa nawalengesha, mimi mbona nakaa kwenye kile kile kichumba.
Chukua.
Basi siku hiyo hiyo ndio mwanangu kaenda katupwa dereva huyo ni huyo Mzimbabwe, kapigwa nyingi nyingi mwanangu, kapigwa tatu kafa.
Mhm.
Kapigwa baada ya kupiga ule nduna, baada ya kumpiga ule taka toka zake kaenda zake kajichenga zake. Unajua kama kijatokea kitu asubuhi ile watu ile tulisikia zinalia, kumbe zimelia chumba hichi, majirani wa chumba hichi na hichi, fulani msiba tena. Serikali imekuja pale Piga picha nini ile. Umeona hii kile kitasa kile kina fingerprint kile vidole hivi.
Mm. Mm. Hata hapo ukishika tu hivi
Kile kitasa, yani hata hapo hata kwenye kioo hivi ukishika tu hivi. Si umenielewa? Basi kachukuliwa chukuliwa.
unakuja unga, unamwagiwa unga ule.
Kuna unga unamwagiwa pale, fingerprint zinaonekana zile.
Hiyo ilinitokea mimi siku moja wakati nafanya kazi airport pale.
Baba acha.
Kuna jamaa alienda kuuza gari. Baada ya kuuza gari wakaa narudi, kumbe yule jamaa alinunua ile gari, alipompa ile pesa walikuwa washachonga na majambazi. Kwa hiyo jamaa sikauza gari yake, akaja na gari yake nyingine. Kufika airport Swissport pale ndani pale, akapaki gari. Alipopaki gari akashuka akaondoka zake. Na mimi nimekuja na gari yangu na mimi nimepaki. Sasa mimi nimepaki no parking, yani parking ya mwisho kabisa ile gari.
Ya mwisho kabisa pale.
Na mimi si mfanyakazi wa mle ndani wa airport, na mimi nikapaki tu pale, hakuna mtu atakayenikamata. Nikapaki pale kwenye ile gari. Kwa hiyo gari yake iko hapa, mimi gari yangu mimi iko hapa. Kwa hiyo wale watu wakapata advantage kwamba ya huyu gari yangu mimi imeiziba ile gari ya ujamaa
Kwa pale tunaweza tukafanya yetu.
yetu. Sasa jamaa pesa aliziacha ndani mle kwenye ile gari. Wakaja wakija mtu hivi wajifanya kushika gari yangu, wajifanya nakojoa, akiondoka mtu wakafungua gari wakachukua pesa ndani mle kwa kuna bastola ya yule jamaa.
Ndio jamaa.
Wakachukua bastola, wakachukua na pesa. Ba hatuna habari. Mimi nimekuja nimepata mzigo, nimewasha gari yangu, nimeondoka zangu. Nakuja kupigwa simu, niko mjini bwana, njoo haraka airport. Kuna nini? Kuna mzigo, njoo, kuna mzigo, kuna mzigo. Kwenda pale akanikamata akanitia pingu. Vipi?
Gari hii iliondoka nahisi ndio itakuwa imechukua.
Gari ndo ya kwangu sasa mimi ile pale.
Huyu ndo atakuwa alipaki hapa, ndo atakuwa kuchukua mzigo.
Eh, huyu huyu. Umeona? Basi. Kwa hiyo bahati nzuri pale alikuja alimwaga unga ule.
Wakachukua fingerprint.
Na mimi ile gari yangu upande ule sikupakia mteja yote. Kwa hiyo kwangu mimi tena akaimwagia tena unga. Kumwaga unga, fingerprint za kwenye gari yangu mimi na ile kule ni sawa sawa. Na wakanipima finger zangu print ziko okay. Kwa mimi sikugusa ile gari kule. Lakini yule jamaa akamwambia, jamaa huyu dogo hana makosa, mimi nitakuwa nimetoka na hao wezi toka mjini. Yule bosi mwenyewe. Bosi mwenyewe akawekwa ndani kwa sababu bastola yake, kwa nini ibiwe bastola na bastola ilikuwepo?
Sasa Kwa nini ipotee?
Kwa nini ibiwe bastola?
Inabidi una maswali ya kujibu.
Jamaa akamwambia, huyu mwachieni huyu hahusiki. Mimi nikaachiwa, jamaa akaendelea na kesi yao. Bastola kupata mpaka kesho.
Sasa ule umeona kwenye kitasa kile. Sasa ilikuja kugundulika baadaye yule chafu kama ndio alikuja kuua.
Mm. Mm.
Kile kitasa alivyofungua tu akaingia ndani.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Kile kitasa tu mtu wa mwisho, maana askari walipofika pale tu wasema au mlango msishike, mshike tu wote tulieni, tunajua zile. Aka kwenye kitasa kile, alafu kwenye kuingia, yani oya, yani alo askari bwana, da. Sio mchezo.
Mm.
Wakakimwagia unga kile kitasa na nini, si unajua zile, kikamwagiwa mwagiwa unga nini, ukafungwa pale utepu na mapicha picha pale, yani sio poa, si unajua zile.
Na mapicha yao yale. Mm.
Ikabebwa ile maiti, ile maiti haikushikwa. Sijui unanielewa, alikuwa vile vile kajifunika tu mtu yeye, ina maana yule akapiga pale pale kwenye net, si unajua zile. Risasi zikadondokea pale pale kitandani, magazini yake zile, maganda ya risasi yakawa pale pale kitandani na nini, basi yakakusanywa maganda matatu na yakatiwa kwenye kibasha na nini hivyo, basi kwenye kitasa kile sasa ndio zikakutwa fingerprint za ile nduna.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umenisema vizuri.
Mm.
Ikatafutwa bomba magazini, mwenye namba hii, mwenye namba hii, bomba hii fulani, mwenye namba hii ni fulani, bunduki hii alinunua mtu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Sijui unanielewa vizuri. Bunduki hii alinunua mtu fulani kweli. Kuangalia angalia kwenye register za bunduki wote, ikaenda kule watu kwenye kuna maduka yanauza mikwaju kule South Africa.
Ah.
Wakaenda kule, bwana, tunahitaji bunduki namba fulani, namba fulani, namba fulani. Ule muuzaji aliuziwa Babu Sefu nani, ndio hivyo. Kauziwa Babu Sefu. Okay, anapatikana wapi? Katika fomu yake aliyojaza anapatikana sehemu fulani hivyo. Basi sawa. Tunataka Babu Sefu. Tutampata. Wakaangalia kule kwenye address alipojaza na nini kila kitu, bingwa akaenda kuchukuliwa. Bingwa mwenyewe siku anakuja kuchukuliwa yule hakuamini. Hakuamini. Kumbe kwenda kutiwa tena na vidole na fingerprint zilizokutwa pale kuna kile kitasa mwanangu, imo ndo yeye.
Mule mule.
Sema tu sasa Kesi ikawa inaenda mahakamani, akawa na kesi sasa. Ila akatoka tu akakaa kama wiki hivyo, tukamwona anarudi. Akawekwa ni uraiani. Si bunduki yake ndio ina leseni na nini kila kitu, sema sikaua, unajua. Yes, akawa anajitetea. Wale watu mimi walinikaba siku hiyo usiku, kwa nikawafuatilia.